Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Msemaji wa jeshi la Rwanda amesema wako tayari kukabiliana na wanamgambo wa Islamic State ikiwa itatishia usalama wa Rwanda katika kulipiza kisasi kupelekwa Msumbiji. Katika propaganda zake za hivi karibuni, mtandao wa Islamic State umeitaja Rwanda kama taifa la Kikristo ambalo limekuwa likiwatesa Waislamu na kutishia kulipiza kisasi dhidi ya serikali ya Afrika Mashariki. Kana Ronald Rwivanga amesema jeshi la Rwanda liko tayari kushughulika. Rwanda imepeleka mara mbili majeshi mapema mwezi uliopita na wiki iliyopita huko Msumbiji kusaidia jeshi la kitaifa kupambana na uasi katika mkoa wa kaskazini mwa Cabo Delgado. Maeneo na miji mingi imekombolewa kutoka katika wiki za hivi karibuni baada ya miaka kutawaliwa na wanamgambo wa Kiislamu wanaohusishwa na Islamic State. Zaidi ya watu 3,000 wameuawa na wengine 820,000 wamehama makazi yao wakati mzozo huo ulipoanza mwaka 2017. Mwendesha mashtaka wa nchini Algeria ametaka mwanaume anayeshukiwa kuwasha moto msituni kufanyiwa uchunguzi. Jamel Besmail amefariki baada ya kupigwa na kisha kuchoma moto. Tukio hilo limetokea katika eneo la Tizi Ouzou, taifa hilo ambapo eneo kubwa limeathirika zaidi na moto katika kipindi cha siku kadhaa na kuua watu zaidi ya 73. Maelfu ya waombolezaji wamehudhuria katika msiba wa bwana huyo Bin Ismail ambaye wazazi wake wamesema kuwa alienda kusaidia kuzima moto. Rais wa Algeria Abdelmajid Tebboune amesema kuwa washukiwa 22 waliodhaniwa kuwasha moto huo wamekamatwa. Ndege mbili za Canada za kuzima moto zimetumwa pamoja na Ufaransa zimejumuika katika shughuli za kuzima moto huo. Kura zinaendelea kuhesabiwa nchini Zambia baada ya wananchi kupiga kura siku ya jana Alhamis kumchagua rais na viongozi wengine, huku serikali ikituma wanajeshi katika maeneo mbalimbali ya nchi hiyo, lakini pia mtandao wa internet ukipunguzwa kasi. Rais Edgar Lungu amesema kwamba jeshi limetumwa katika mkoa wa Kaskazini Magharibi baada ya watu wawili kuuawa siku ya kupiga kura, akiwemo mwenyekiti wa chama chake, hatua ambayo imelaaniwa na wapinzani kama ni njia ya kuwatisha wafuasi wao. Hii inakuja ikiwa ni baada ya ushindani mkali ambao unatarajiwa kati ya Rais Lungu pamoja na mgombea mkuu wa upinzani Hakainde Hichilema ambao wanamenyana kwa mara ya tatu. Wagombea hao wawili kila mmoja baada ya kupiga kura siku ya Alhamis hapo jana ameonyesha matumaini ya kuibuka mshindi. Baada ya saa 12 za upigaji wa kura, vituo vya kupigia kura vimefungwa majira ya saa 12 jioni, huku idadi kubwa ya wapigaji kura wakionekana katika foleni, lakini waliruhusiwa kupiga kura mpaka majira ya usiku. Uchaguzi huo ni kipimo cha demokrasia katika taifa hilo la Afrika Kati lenye utajiri wa madini ya shaba, hasa kuhusu iwapo matokeo yatakuwa huru na haki. Wananchi wa Zambia wanasema atakayeshinda atatoa kipaumbele katika uimarishaji wa uchumi wa taifa hilo na kushughulikia kupanda kwa gharama za maisha. Wapiga kura milioni 7 waliandikishwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi katika taifa hilo kumchagua rais, wabunge na viongozi wa serikali za mitaa. Mshindi wa nafasi ya urais anapaswa kupata zaidi ya asilimia 50 ya kura ili kuzuia duru ya pili. Matokeo rasmi yanatarajiwa kufahamika siku ya Jumapili. Takriban watu 27 wamepoteza maisha katika mafuriko kaskazini mwa Uturuki, katika eneo ambalo limeathiriwa na majanga ya moto katika wiki za hivi karibuni, kulingana na ripoti mpya iliyotolewa hii leo Ijumaa na mamlaka za nchini humo. Mtu mmoja bado hajapatikana wakati shughuli kubwa ya utafutaji na uokoaji ikiendelea, viongozi wanaohusika na kusimamia majanga ya asili wamesema. Ripoti rasmi ya hapo awali imeripoti vifo 17 katika siku moja kabla, na hiyo ni kulingana na vyombo vya habari vya Uturuki. Rais Recep Tayyip Erdogan anatarajia kuzuru mkoa mmoja ulioathirika zaidi hii leo Ijumaa kuona uharibifu na kutoa msaada kwa wahanga. Mafuriko hayo ambayo yameathiri zaidi majimbo ya Kastamonu, Bartin pamoja na Sinop yaliyoko ufukweni mwa Bahari Nyeusi yamesababishwa na mvua kubwa usiku kucha kutoka siku ya Jumanne hadi siku ya Jumatano. Kutokana na mvua kubwa ilionyesha, kiwango cha maji kimeongezeka hadi mita 4 katika baadhi ya miji. Mamlaka imesema kuwa mitaa mingine ya miji hiyo imegeuka mito iliyobeba magari na kila aina ya uchafu. Wanasayansi wengi wamebaini kuwa hali hiyo ni kutokana na uhusiano kati ya ongezeko la joto ulimwenguni linalosababishwa na shughuli za kibinadamu na Na kuongezeka kwa matukio ya hali ya hewa. Uturuki imekuwa ni eneo la majanga kadhaa ya asili katika miezi ya hivi karibuni, ikiwa ni pamoja na vipindi vya ukame mkali wa moto, hasa katika maeneo ya misitu, na hiyo ni katika kipindi cha mwishoni mwa mwezi Julai na mapema mwezi Agosti. Serikali ya Ethiopia imelaani vikali ripoti ya kundi linalosema kuwa ni la kigaidi la Oromo Liberation Army kutangaza kuungana na waasi wa jimbo la Tigray kuendeleza vita vya nchini humo kwa lengo la kuiangusha serikali ya Waziri Mkuu Abiy Ahmed. Kiongozi wa jeshi la ukombozi wa Tigray TPLF Debretsion Gebremichael ameliambia shirika la habari la Reuters kuwa wanafanya mazungumzo na jeshi la waasi wa jimbo la Oromo. Msemaji wa jeshi la waasi wa Oromo Oda Tarbi pia amethibitisha kuwa pande mbili hizo zinashirikiana katika mambo ya upelelezi na katika kuratibisha mikakati, na serikali kuu ya Ethiopia haijasema chochote juu ya habari hizo. Wiki hii Waziri Mkuu Abiy Ahmed ametoa wito kwa raia kuungana na jeshi la nchi hiyo kupambana na waasi wa Tigray wanaoendeleza vita nchini humo. Wakati huo huo, taifa la Marekani limemtuma mjumbe maalumu nchini humo kushawishi kukomeshwa kwa mapigano kaskazini mwa Tigray ambayo imesambaa hadi katika majimbo mengine. Rais Joe Biden wa Marekani amemuuliza mjumbe maalum wa upembe wa Afrika Jeffrey Feltman arudi Ethiopia wakati huu muhimu wa shida, na mshauri wa usalama wa kitaifa Jake Sullivan ametoa taarifa hiyo kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Twitter. Miezi ya vita imeleta mateso na mgawanyiko mkubwa kwa taifa kubwa ambalo halitoponywa kupitia mapigano zaidi. Mjumbe huyo maalum anasafiri kwenda Ethiopia katika nchi jirani ya Djibouti na UAE kwa siku 10 kutoka Jumapili, na atakutana na maafisa kujadili njia za kukuza amani na utulivu katika eneo hilo, na hiyo ni kwa mujibu wa idara ya mashauri ya kigeni ambayo imetoa taarifa hiyo. Taarifa hiyo imekuja wakati vita vinavyoendelea vya miezi 9 kati ya waasi wa Tigray na jeshi la Ethiopia na washirika wake ambayo yameongezeka hivi karibuni katika majimbo ya Afar pamoja na Amhara. Mzozo huo umelazimisha zaidi ya watu milioni 2 kukimbia makazi yao na mamia kwa maelfu wakikumbwa na hatari ya baa la njaa. Marekani imewahimiza raia wake kuondoka Afghanistan mara moja wakitumia ndege za kibiashara zilizopo ubalozi wa Marekani huko Kabul. Na hii ni kwa mujibu wa ubalozi wa Marekani ambao umetoa taarifa hiyo siku ya Alhamis wiki hii katika barua ya onyo kupitia wavuti wake, wakati waasi wa Taliban wanaendelea kusonga mbele katika maeneo kadhaa ya nchi hiyo. Baada ya kuchukua udhibiti wa mji wa kimkakati wa Ghazni, Taliban wamesogea karibu kilomita 150 karibu na mji mkuu wa Kabul na kupata ushindi mpya baada ya jeshi la Marekani kuondoka nchini humo. Siku ya Jumatano, afisa wa idara ya ulinzi wa Marekani alinukuu habari za ujasusi akiwaambia mashirika ya habari hasa la Reuters kuwa waasi wanaweza kuuzingira mji mkuu wa Kabul ndani ya siku 30 na kisha kuchukua udhibiti wa ndani katika kipindi cha siku 90. Katika barua hiyo iliyotolewa Alhamis, ubalozi wa Marekani huko Kabul unaonya kuwa ujumbe wa kidiplomasia hautaweza kusaidia hasa raia wa Marekani. Washington mnamo mwezi wa April 27 iliagiza wafanyakazi wa serikali kuondoka katika ubalozi wa Kabul ikiwa wangeweza kutekeleza majukumu yao wakiwa katika eneo jingine, wakielezea sababu za vurugu kuendelea kuongezeka katika mji mkuu wa Afghanistan. Na huo ndo mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwaheri.